Oh, asante Baba. Oh, merci Jésus. Merci Jésus. Merci Yahweh, merci Masia. Asante Bwana. Asante Bwana Mungu. Asante Mungu wetu. Asante Bwana mwenye nguvu. Asante kimbilio langu, tegemeo na msaada wangu. Gloire à toi Jésus. Oh, asante Bwana. Kama uko mahali hapo, uko mzazi, acha nikwambie hili jambo. Je, kwa nini Roho anataka tuzungumzie hili jambo? Kama uko mahali hapo, uko mzazi, Bwana amekuleta mahali hapa jioni ya leo na shabaha. Kama uliwahi kwenda kwenye nyumba yoyote ya mtu anayefanya kazi ya madawa, wewe ndio umepelekwa, kuna mtu huko pasipo kutaka. Acha nikwambie kwamba umelaani kizazi yako yote mzima. Watoto wako ambao wako wainosa wamekuwa chini ya laana ajili ya haja zako za kutafuta maisha. Usiache siku ya leo ipate kumalizika. Kama kuna kitu na wewe nyumbani mwako umepewa kitabu, umepewa kitu fulani, wenda unaenda kwa siri, wala hakuna mtu yote anayojua, lakini Bwana aliye juu mbinguni anajua. Nakwambia kwamba baraka inayofaa inatoka kwa Mungu yeye mwenyewe, wala haina majuto yoyote. Kinyume nayo yote ambayo utapata ina majuto ambayo itafuata. Bwana tusaidie sana. Baada ya mkutano huu, fanya upesi, fanya haraka. Yote ambayo uko nayo nyumbani mwako, yote ambayo uko nayo juu yako, huenda hata yale ambayo umekiri kwa midomo yako, huenda hata umeingia hata kupokea kitu. Sikuitokea kuniona mie, niko mpita njia. Baada ya siku chache niko natoka mahali hapa na mimi naenda, sijui nitarudia baada ya miaka ngapi. Ujitahidi utafute kwenye mtumishi wa Mungu iko, uongee naye, utengeneze maisha yako. Ni kwa ukombozi wako na jamaa yako, sababu kizazi yako yote mzima umeingiza kwa laana. Sijui niko nasema na nani, lakini kuna mtu ambaye naongea na yeye mahali hapa. Watu wako wanakula vizuri, wanakunywa vizuri, lakini umewaingiza chini ya laana, ambao ndani yao mngetoka watumishi na wajakazi wa Mungu, na roho ya Bwana haikufurahie. Usinyamaze kimya, sababu utaulizwa siku ya leo na Mungu. Bwana tusaidie.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana anasema na Musa ya kwamba kwa maneno ya kinywa chako taweka jina langu juu ya taifa langu, alafu nami nitalibariki. Kabla watumishi wa Mungu wapate kuondoka mahali hapa, mimi nawasihi kwa maneno ya vinywa vyao wapate kuinua mikono yao mijuu na wapate kubariki mwingine huu, wabariki kazi za Mungu katika mwingine huu, wabariki wokovu wa nafsi katika mwingine huu na matendo makubwa ambayo Bwana ameyatenda. Karibu kwa maombi. Seigneur, toi tu nous as dit qu'à tes déclarations, à nos déclarations, Jésus, toi tu vas répondre avec succès. Tunatangaza Bwana baraka zako juu ya mwingine hii sasa, ambao mbeleni itawaliwa na shetani, acha itawaliwe na Roho wako sasa. Kama ilitawaliwa na uchawi, itawaliwe na nguvu zako sasa, itawaliwe na mamlaka yako sasa, itawaliwe na utendaji kazi wako sasa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mwana wangu uliye juu, bariki kazi za mikono ya watu wako. Tunabariki maduka, tunabariki mameza, tunabariki wachuruzi katika jina la Yesu Kristo. Tunabariki watoto kwenye masomo, tunabariki mashule, tunabariki mashamba katika jina la Yesu. Tunabariki hata hospital, wagonjwa wapate uponyaji kwa jina la Yesu. Tunabariki majamaa katika jina la Yesu. Tunabariki makanisa, watu wako waone mkono wako, watu wako waone utendaji kazi wako katika jina la Yesu Kristo. Oh, asante Bwana wangu, asante kwa kuweka jina lako juu ya nchi hii Bwana. Udongo uwe Baba, tunauweka wakfu mbele zako. Udongo huu Masia, tunauweka wakfu mbele zako. Asante Bwana, na unaukamata abotashi lugendo yote mzima, mwea yote mzima, kisha yote mzima, Muramba yote mzima. Tunaombea hata mshosho hii Bwana, tunaombea kata na fomi lake, tunaombea Ishuku Irambira, tunaombea Lugendo Yesu, tunaombea Ibinja Yesu. Acha makazi ya mikono ya watu wako yafanyikiwe, mashambani wabarikiwe, kwenye kila zao wabarikiwe, kwenye bahari wabarikiwe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba asante, Baba asante, Bwana uliye juu asante, Mwamba wa milele asante, kimbilio la maisha asante, katika jina la Yesu.
Asante Bwana, kwa jina la Yesu. Basi tunakaribisha mchungaji anaenda kuweka kazi ambayo imefanyika jioni ya leo kwenye mikono ya Mungu, ifunika na damu ya Yesu na kumalizisha mambo yote.
Baba, katika jina la Yesu, ni kweli Bwana, tunakurudishia sifa na shukrani ajili ya upendo wako na kazi kubwa ambayo umeyaruhusu yawe hapa. Tunakushukuru kwa kuwa ni jambo ambalo tulikuwa tukilifikiria na leo umelitimiza kwamba tuwe hapa mara tena katika mji huu wa Birava. Asante Yesu, nakushukuru kwa sauti yako ambayo imeingia kwenye masikio ya wana wako, kwenye masikio ya wenyeji wa Birava hapa. Asante Yesu, naamini kwamba Mungu Baba utaendelea kufanya kazi. Neema yako Kristo isingelipungukia hata mmoja wa yule ambaye amesikia sauti hii. Naamini kwamba mpango wako ni kwamba wote wafikie wokovu. Haleluya, haleluya, haleluya. Bariki kazi yako hapa Birava, bariki watakatifu wako, bariki watumishi wako kwa jina la Yesu. Na huyu mama ambaye umemtumia kwa jioni ya leo, tunamtakia baraka na amani na kuendelea kwema katika habari ya wokovu. Jina lako litukuzwe, maana umemuita kati ya milioni ya wenye dhambi duniani. Jina lako litukuzwe, jina lako lipewe sifa. Bwana, utamtumia kila leo sawa sawa na mapenzi yako. Zaidi ya yote, Mungu mkinge na kila makusudi mabaya, muvike utukufu wako sawa sawa na vile ulivyomfanya Musa mtumishi wako. Kila atakayemuona akiwa ni jicho mbaya, Baba ashushwe chini kwa utukufu wa Yesu Kristo aliye hai, kwa utukufu wa Yesu Kristo aliye hai. Mfanyie ulinzi na ukingo. Damu ya Yesu Kristo imwokoe na kila ubaya yote. Damu ya Yesu Kristo imwokoe na mishale ya shetani na mbinu za wanadamu. Kwa jina la Yesu tunamweka kwenye mikono yako Jehova. Tunaamini kwamba ukimzunguka hakuna atakayemzuru, ukimlinda hakuna atakayempokonya, sababu wewe ni Bwana juu ya mabwana wote. Haleluya, haleluya. Libarikiwe jina lako kwa mji huu wa Birava. Natakia watumishi wako wote amani na baraka na ushindi wakati wanaingia kwenye uwanja wa vita, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Amen. Amen.
Bwana asifiwe. Ninawapenda sana. Amina. Na asante kwa kujibu katika aliko ya Kristo. Amen. Sio aliko yangu ambayo umejibu, sio aliko ya kanisa fulani umejibu, lakini umejibu ni aliko ya Kristo yeye mwenyewe. Wewe ambao umeacha biashara yako, wengine wamefunga maduka zao juu ya kuwa mahali hapa. Yesu yetu si mzalimu. Amen. Ndani ya kitabu cha Ibrania anasema hata kila tendo njema yote ambayo tumefanya ajili yake ya jina lake, yeye hatasahau. Amen. Mie nitasahau, huenda naweza nikaenda huko mimi sasa kupigia simu, lakini Yesu hatasahau kama ulikuwa mahali hapa. Na Jehanamu pia haitasahau. Halo? Jehanamu imekuona hapa. Shetani amekuona hapa. Maadui ya wokovu wako wamekuona hapa. Kitu umefanya uamuzi, umesimama hapa, acha nikwambie mambo nitakuachia wewe. Bwana tusaidie sana. Yesu umeamua kumfuata Kristo, fuata Kristo toka jioni ya leo naendelea mbele. Mimi nitafunga valizi yangu, mimi napanda ndege, mimi naenda. Lakini bado injili inahubiriwa. Watumishi wa Mungu wako mahali hapa. Jitupe kwenye kanisa sasa. Halo? Sikwambia watu waende bakia kwenye chumba ya maombi huko kwenye hauna mchungaji. Bwana asifiwe. Kama nimenyanyuka kwenye nilikuwa katika vita ya wokovu nilipitia, nilishinda sababu nilikuwa na wachungaji ambao walikuwa kwenye mikono. Napenda waombaji sana. Haleluya. Naheshimu manabii sana. Naheshimu vyumba maombi sana. Lakini naheshimu huduma zaidi. Kristo ameacha kanisa lake kwenye mikono ya huduma. Hakuacha kwenye mikono ya chumba ya waombaji. Sababu tuna waombaji ambao wamechanganyisha watu wa Mungu leo. Wamekuona gizu umesimama mahali hapa. Wataanza kushawishi usijali kanisa, kwa tuko tunaomba. Unahitaji sasa uanze funzwa. Wakuambie jinsi ya kuendelea pamoja na Kristo ili kwamba ushike wokovu vizuri, ulinde uamuzi wako na Bwana wetu akikuja upate kumuona. Amen. Jitafutie kanisa mpendwa. Kwenye niko huko na mimi nakuwa na kanisa. Nimebambia jina babangu wa kiroho. Jina yake Pastor Faustin Kibukila. Kama uko na Facebook, Ingia ku Facebook, andika Faustin Kibukila, utaona kazi yetu tunafanya mahali hapo utawa. Wala andika jina mume wangu, andika Eugenia Kabamba. Na ningefurahi kwa rafiki yangu Facebook. Sababu kila jioni ya Jumapili hivi saa hii ibada itaisha huko. Anasukuma mara moja ibada yote ku Facebook. Kama uko rafiki yangu tutachangia chakula ya kiroho ya mchana. Mahubiri ya huko na utakuwa hapa bila utaisikia. Amen. Na jina la Yesu tatukuzwa. Yote kwa utukufu wake. Asifiwe Kristo. Wale warafiki zangu wasimama hapa nyumbani kwenu, sio naenda wanakuambia tulikuona uko unasimama mbele ya maporo pale. Hautakula humu leo. Mimi nilijibiaka niko tayari kwa yote. Amen. Nilisikia sana roho inanifurahi wakati babangu ananiambia leo jioni ya leo fanya haraka nikupeleke kwenye mkutano. Baba yangu aliyenizaa. Bwana asifiwe. Hata kama haiko mahali hapa, lakini naamini kama iko mahali hapa sababu yeye amenileta mahali hapa na yeye upako namfuata huko. Hey. Baba yangu na mama yangu amenisongea bugali, nimekula nimeshiba, jamani nimerukaruka hapa mimi nakuhubiri na nguvu. Amen. Na mimi naamini ya kwamba kule Mungu anawabariki. Sasa wewe mwenyewe unataka kubaki hapa. Kaza na Kristo. Na wewe umesikia hii injili uenda kusimama mahali hapa. Mtu yeyote asikutenge na upendo wa Yesu. Amen. Amen. Utakufa wewe peke. Serikali inakuwa kashamburi ya mtu moya.
Ndiyo kabisa.
Tena hawakuacheke taifa inakuwa inakubalisha meziri ya mabega yako. Bwana asifiwe.
Asifiwe sana.
Sakramenta kama zitaenda, mimi natangaza ziende. Usizihurumie. Tengeneza maisha yako na Kristo, utakufa wewe peke. Kwenye nilikuwa naingia kumeza operation na nivula manguo yote, babangu anabakia nje na mama yangu. Nikikufa huko ningeendana nani? Na fiancé wangu mwenye alikuwa ananipenda na ananiona nalia machozi. Esha mimi nakupenda wewe ndio refu ya maisha yangu. Sasa ananitandika kwa kuna nikata kwanza haiko hata. Amen. Kwenye ndapanda ndege huko kiamka muosea, atasikia batamtafuta tu kwa ndamtafuta kwa address aseme no, mama mwesie bibi yako haiko tena. Ole kwake. Amen. Kama atakuwa aliacha Kristo ajili yangu. Amen. Kila mtu binafsi na Bwana wetu tushamaliza kazi. Tusiendelee hadi shaka. Tunashukuru kwenu nyote. Nimeona kabisa upendo watu wa Birava, nimepita fuata watu wamenisalimia, watu wamenisempatize. Mungu awabariki sana. Asante kwa wababa, asante kwa wamama, asante kunipokea, watu wamenikulisha, wameninywesha, wamenichukulia kiroho, watu wamenizunguka sana, na ndio maana tumeweza kazi ya jioni ya leo. Bwana abariki makanisa. Wanaomwabudu katika roho, katika kweli, Bwana zipanue na zibariki. Zinazopoteza watu kupeleka katika kuzimu, Bwana apate kuzibomoa katika jina la Yesu. Amen. Basi narudisha microphone kwa muongozi wa ibada.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe sana. Amen, amena. Nimekuambia kama neno la Mungu haliwezi kurudi bure, lakini litatimiza mapenzi ya Mungu, utake usipotaka. Wayahudi walipenda sana injili ya Bwana Yesu, lakini waliogopa Mafarisayo, na kitu walichokiogopa zaidi ni kwamba walihofia wasitengwe na sinagogi. Lakini nakwambia sinagogi siyo mbingu. Amena. Sinagogi siyo mbingu. Watakutupa nje kama yule kipofu kwa injili ya Bwana Yesu sura yake ya 9 injili ya Yohana, lakini Yesu atakukutana na atakupokea. Sema amen. Injili ya Luka inasema itamfaa mtu nini apate dunia nzima?